Habari yako mzee wangu?
Salama tu, za kwako?
Salama.
Sijui nikusaidie nini.
Natumaini hapa ndo kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Ya, ndo mimi.
Sawa. Naitwa Moses. Natokea katika kampuni ya Ziko. Na nimekuja hapa ili kufanya uwekezaji.
Karibu. Karibu sana Moses.
Asante.
Karibu kakangu.
Asante.
Mimi naitwa Nguda, ndio mwenyekiti wa kijiji.
Nafurahi kukujua Nguda.
Karibu.
Asante.
Yaani jisikie huru, kuwa na amani, hapa umefika. Sasa katika kijiji chetu hapa bwana, tumetembelewa na mgeni. Mgeni huyu amekuja kuwekeza katika ardhi yetu, katika kijiji chetu. Hivyo anataka moja ya ardhi yetu. Na ameahidi kutoa fungu kubwa mno. Kwa hiyo ninachokuomba, ili jambo lazima tulifanye sote.
Lakini mwenyekiti, ukiangalia katika hichi kijiji chetu mtu mwenye eneo kubwa ni mmoja tu ambayo huyo mwekezaji tunaweza tukamkabidhi hilo eneo. Na ukipiga hesabu yule mzee ni mtata haswa ukisema uzungumzie kupitia eneo lake. Hivi unavyofikiri hapo tunafanyaje mwenyekiti?
Mjumbe. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nitakwenda au tutakwenda, tutamuelekeza, hatakubali tu, hawezi kugoma, kwa sababu hii ina manufaa kwa upande wake na kwetu pia. Unaelewa hapo?
Nimekuelewa. Mwenyekiti, hebu tujafanya.
Ah, bwana Zombo.
Ah, mjumbe.
Kwema.
Wewe vipi bwana?
Salama, habari za siku bwana?
Ah, nzuri, Mungu anasaidia.
Naona upo.
Ah, mjumbe nipo bwana.
Naona ile unasafisha safisha mazingira yapo vizuri kabisa.
Mjumbe, usichokijua bwana. Najaribu kuweka mazingira safi kabisa, hii migomba nini kuipalilia palilia. Karibu bwana, kwa maana ujio wako leo bwana, nyinyi watu wa serikali kama almasi bwana.
Unapendeza sana yani. Sasa bwana, mimi nimekuja kwa jambo moja. Sisi kama serikali kuna jambo tumelipata. Kuna mwekezaji kaja hapa katika hichi kijiji chetu. Sio mnaelewa? Kwa hiyo alivyokuja anahitaji eneo kwa ajili ya kuwekeza. Na tumekaa kama kabineti ya serikali tumebageni, tumeona kwamba eneo la Zombo kidogo linaonekana. Sijui unalionaje bwana?
Mjumbe, nimekusikiliza maneno yako kwa makini kabisa. Kuanzia herufi ya mwanzo mpaka herufi ya mwisho wa maneno yako. Labda nikwambie kitu kimoja mjumbe, usichokijua. Unachotakiwa kufahamu kwamba hilo eneo mnalolisemea nyinyi ni eneo la ulisi nililoachiwa na wazazi wangu.
Zomba, ulisi nini wewe? Hivi maisha haya utaishi mpaka lini? Na sio kwamba tunachukua eneo lote, tunakata nusu kidogo, mengine wanaendelea kufanya na maisha yako yatabadilika na pia kijiji kitakuwa na maendeleo. Nyinyi ndio mnakuwa chachu ya kuto kuleta maendeleo kwenye kijiji. Wapi Zomba? Hebu sijui nizungumze nini ili unielewe Zomba.
Mjumbe, nahisi hujanielewa nilichokiongea. Na waga sinaga tabia ya kurudia mara mbili mara mbili. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Nahisi kwenye kijiji hichi kuna watu wengi sana wenye maeneo. Muda ambao mnaotumia kwenye kunishawishi mimi, mngetumia kuwashawishi watu wengine wakawapa maeneo yao, ila kwa eneo langu mimi haitowezekana. Sahau kabisa.
Zomba, tambua unabishana na serikali. Take care.
Oya mwanangu Dude, mimi mwanao na shida. Alafu na tatizo ambalo sijui hata na solve vipi.
Tatizo gani?
Siku ya leo nimetembelewa na mwenyekiti akiwa sambamba na mjumbe. Wamekuja wanaeleza kwamba kuna mwekezaji ametoka mjini, amekuja kuwekeza katika kijiji chetu, na ardhi iliyoonekana kwamba inafaa kwa ajili ya uwekezaji huo, wamechagua ardhi yangu. Sasa sielewi atanifanyaje.
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi hapo?
Hebu Dude nisikilize kwanza. Wewe unafahamu kabisa ili ardhi niliyoachiwa ni ardhi ya ulisi.
Ndio.
Sasa nawezaje kumpa mwenyekiti na mjumbe sijui akafanya uwekezaji katika ardhi yangu? Mimi ule ndo ulisi wangu.
Kwa hiyo unaangalia ulisi au unaangalia pesa?
Ningekuwa naangalia pesa, ningekuwa nimewapa.
Chukua pesa mwanangu. Chukua pesa, tuwekeze, tufanye mambo mengine inayobaki tule bata. Kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Dude. Wewe ni mwanangu.
Ndio.
Na mimi nilijua na kuita hapa na kuletea hili swala utanipa ushauri mimi wa maana. Lakini kumbe naye ni wale wale kama mjumbe, mwenyekiti na huyo mwekezaji wao.
Ndugu yangu mimi hata kama ningekuwa ndo wewe siwezi kupiga teke fuko la hela. Wewe rafiki yangu umewekewa bilioni 1, milioni mia ngapi afu unaachaje? Kwa maisha gani ambayo tunayo? Maisha gani ambayo tunayo ndugu yangu? Angalia kofia, angalia nywele hizi. Wewe akili mwanangu una nywele kibao afu akili huna ndugu yangu. Wapi na wapi? Chukua pesa ile pale tuingie sokoni. Mbona maisha simple tu ndugu yangu, unataka kufanya maisha yawe magumu. Shida iko wapi sasa?
Dude, nakuheshimu mwanangu. Nakuheshimu tena na kuheshimu tena. Sasa isije ikawa kwamba mimi kuja hapa kuja kukueleza ukaona kama vile mwanangu unaniweza, unanimudu, unanifanya nini, sawa? Wewe kama akili yako wewe mjumbe na huyo mwekezaji na mwenyekiti zote zinafanana, basi nyinyi ni huko. Mimi eneo langu ni eneo langu, siwezi nikampa mtu yoyote yule.
Sasa utakufa maskini ndugu yangu. Utakufa maskini. Maisha yako wapi? Utakufa maskini. Hizo bahati watu wengine yani inakuja mara moja afu ndo wanakwambia one goal, one chance one goal. Bahati haiji mara mbili ndugu yangu. Wewe imetokea ishi nayo. Tatizo liko wapi ndugu yangu, nashindwa kujiongeza.
Nisikilize mwanangu, nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Kama mafanikio yanakuja kwa staili hiyo, mimi siwezi. Shamba langu litabaki langu na uwekezaji wakawekeze kwenye mashamba mengine. Siwezi. I can't.
Utakufa maskini.
Na naondoka, ushanipotezea.
Acha ufala ndugu yangu, acha ufala. Maisha yako hivyo ndugu yangu, shauri yako. Angalia mashati hayo yote ya kizamani, suruali imechoka ndugu yangu, wapi na wapi. Utakuja kufa maskini.
Mume wangu. Vipi, mbona upo hivi?
Vipi mke wangu?
Safi.
Umekuja muda hapa eh?
Nimekuja na kuita uitike.
Mke wangu wewe nimeacha kabisa.
Vipi, kuna kitu hakipo sawa?
Ni kweli vitu vingi havipo sawa kwa sababu unajua hapa kijijini kwetu kuna mwekezaji kaingia. Sasa baada ya kuja yule mwekezaji anahitaji eneo kubwa la kuweza akafanya mchakato wa kujenga viwanda. Na kama unavyofahamu katika hichi kijiji chetu ni mtu mmoja tu mwenye hayo maeneo makubwa. Ni huyu Bwana Dhomba ambaye ameachiwa urithi na baba yake. Lakini sisi kama serikali tumejaribu kukaa kuweza kumshawishi kwa kila njia, kwa kila namna. Tumegonga mwamba. Na kama unavyojua mwenyekiti mambo mengi sana huwaga ananishirikisha mimi na kuniachia mimi. Kwa hiyo ndo hapa nakaa nawaza mke wangu, nifanye nini ili jambo lifanikiwe? Unajua pesa zile mke wangu.
Sasa mnajua nyinyi ni serikali eh? So hamna shida ya kukaa kuwaza, kupoteza muda, kama mmeongea naye kwa upendo tu na akashindwa kuwasikiliza. Mnaweza mkatumia vyeo vyenu. Sawa? Kuliko kukaa hapa unakaa unawaza afu haipendezi bwana ukae. Sawa?
Mke wangu, ujue hapo ndo ninapokupenda. Kwa sababu umenifungua akili kwa mapana zaidi kwa kuzungumzia kwamba tutumie vyeo vyetu. Nakupenda sana.
Ah, sawa. Mimi hata sijajua.
Chakula tayari, twende tukale.
Ah, basi tangulia nakuja mke wangu.
Ah, nyanyuka, ndio maana nimekufuata, ningekuita.
Ah, ni watu wa Tanga nyinyi. Mtakuja kunitoa roho mimi nyinyi. Ah. Aya, anyway. Twende mke wangu nikuangalie unavyotembea, maana yake unajua hii mali nilinunua bei kweli kweli nakwambia. Ah. Oh.
Samahani Zombo,
Una shida gani mbea wa mtaa mzima? Una nini la kuniambia?
na taarifa zako mpya. Nimemkuta mwenyekiti na mjumbe wamevamia katika shamba lako. Tena wapo na yule mwekezaji alikuwa anataka awekeze katika shamba lako.
Sijakusikia eti nini?
Nimemkuta mjumbe na mwenyekiti katika shamba lako na mwekezaji wakiwa wanafanya majadiliano katika shamba lako.
Mjumbe huyu na mwenyekiti huyu
Mjumbe huyu huyu, mwenyekiti huyu huyu wa kijiji hichi, unayemjua wewe, unayemtambua wewe.
wa kijiji hichi. Hivi huyu mjumbe na huyu mwenyekiti hivi wana shida gani na mimi? Hivi wanatafuta nini mimi?
Sijui sasa.
Maneno unayoniambia una uhakika yana uhakika ndani yake?
Ni ya kweli, ni ya kweli na yana uhakika. Kama unaniamini. Sasa hivi toa mguu nenda.
Habari yako? Hakuna cha habari. Tena wewe ndo mnafiki kijiji kizima hicho wanakuelewa. Mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Kabla sijawaonesha upande wangu wa pili wa mimi ni nani, naomba muondoke kwenye eneo langu.
Zumo, tunafanya haya kwa manufaa yako wewe mwenyewe ili uweze kubadilisha maisha yako ya baadaye. Sio wajinga kuja hapa kwako. Hebu bwana kwa muelewa kijana, tuelewe.
Mwenyekiti, oh, aina ya maisha yangu kwenye eneo langu au sio? Si ndio?
Ndio.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Wewe na wenzako hao mtahesabu 1 mpaka 3. Mkiendelea kuwa maeneo haya, damu zenu zitatumika kama maji kusafisha upanga wangu.
Labda mwenyekiti wewe ndo mwenye huu mtaa. Kwa hiyo asitutishie, kuna vyombo vya dola.
1, 2, 3. Na mna bahati mmetoka. Mkiendelea kubaki maeneo haya, ningewaonesha mimi ni nani.
Ndio hiyo shoga yangu. Mimi nishamshauri mume wangu kwamba anachotaka kukifanya afanye. Maana ukiangalia maisha yenyewe magumu. Alafu chengine nichomshauri akamuue tu huyo Zombo.
Akamuue? Kwa nini?
Kwani shida una shida hela?
Shida hela ninayo. Tena hamna mtu ambaye hapendi hela au hamna mtu ambaye hana shida na hela. Ila sio kwa njia hiyo.
Mimi ndio hivyo nilivyoamua, ndio hivyo hivyo. Mimi tena yenyewe ila yenyewe ishaipangia mahesabu. Sasa nikiipata naenda mjini kwenda kununua vinywaji.
Sema wahenga anasema uzuri wa mkakati ndani kipande cha mti.
Unajua mwenyekiti, huyu Zomba angekuwa muelewa kwa jinsi tulivyomuelekeza angekuwa ameelewa.
Lakini huyu mtu sio mwelewa kabisa. Yaani tunajitahidi kumwelekeza lakini kwa fujo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Yule hawezi kushindana na serikali na nishampa onyo. Cha msingi wewe dili na huyu mwekezaji ili asiweze kuondoka kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Mimi niacheni dili nazo.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Tena sana. Kuwa na amani.
Sawa. Sasa mimi naomba nifike nyumbani kwanza nikatulize hii pressure niliyokuwa nayo, lakini na hasira.
Poa poa poa.
Basi haina shida mwenyekiti.
Kijana. Hiyo tabia gani ndugu yangu? Tusalimiane. Njoo mara moja hapa. Unajua Waswahili walisema dunia tamu. Walikuwa wanamaanisha kwamba ni lazima uwe na pesa ili uone dunia tamu. Ila kama una pesa, mbona dunia utaichukia? Yaani kila mmoja utamwona mbaya kwa upande wako. Wacha nikwambie kitu kimoja kijana wangu. Ngoja nikupeleke katika ulimwengu wa la. Ulimwengu mtamu. Hatari sana. Maana inaonekana wewe umezaliwa juu juu uelewi. Hujui nini maana ya dunia. Nikupe la. Hapa kuna moja, kuna mbili, 10, 20. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii nimuongezee, ngoja nakuongezee. Hii hapa anikupe na buku ya nauli, si ndio? Ya kupeleka na kurudisha. Unajua kijana wangu wewe bwana, mimi ninavyokupendea. Hebu shika kwanza, shika. Shika hii. Usingodelee macho, sinakupa ushike. Wewe vipi bwana? Hebu shika hela hiyo. Uendako wakatagi hela, wewe vipi? Mimi katika watu ambao mimi nawapenda, wewe ni kijana mmoja wae nakupenda. Mbona hiki kijiji tumekiona? Katika kijiji chote hiki hakuna mwenye eneo kubwa kama la kwako. Kijana, Mungu amekupa eneo la ulisi lile. Eneo ambalo ukilitathmini inaingiza bilioni ya pesa. Hela nyingi, ukabadilishe maisha yako. Sasa nakwambia hivi, twende ukauze ile eneo. Ukauze kijana wangu ili ufanikiwe, ushindwe kuvaa makoti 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 yako haya. Umeelewa? Ukaliuze.
Labda nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Hizo pesa ni kwa ajili yako wewe. Na lile shamba ni kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ingependeza sana kila mtu angetumia kitu chake. Wewe ungetumia pesa zako na mimi ningebaki na eneo langu. Nahisi utanielewa kwa hiyo.
Kijana, utakufa kimaskini wewe bwana wewe. Hebu jitathmini aina ya maisha yako uliokuwa nayo. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Mua mtamu ulizamisha meli. Hebu angalia maisha yako usije ukazamia kwenye mazingira magumu. Nikuombe, badilisha mfumo wa maisha yako bwana.
Mwenyekiti, tusizunguke sana. Sinaga tabia ya kurudia vitu mara mbili. Sikufundisha kuhariri. Nikutakie mchana mwema.
Hivyo una akili timamu kweli? Kijana gani ushaelewa wewe? Sura kama baniani. Ndio mama macho kimchuzi wewe. Hemu angalie. Sura lile kama denda lako. Pumbavu. Mjinga wewe. Sasa nakupa taarifa. Utake usitake tutafanya tu na tutafanikiwa. Na wewe Nyangumi.
Vipi kijana?
Safi.
Vipi, kuna nini hapa? Maana naona mtoto amejaa. Shida nini?
Zombo kafariki.
Zombo kafariki?
Kafariki Zombo.
Ilikuwa kuwaje?
Alisema amekutwa ndani kadondoka, ila inavyoonekana kama kajeruhiwa, ni kapigwa.
Sawa kijana, haina shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, ili jambo kwangu mimi lilikuwa ni jambo dogo sana. Kwa ubishi wa yule kijana umemsababisha kukosa vitu vyote. Kakosa uhai, kakosa na pesa.
Hakika mjumbe, wewe ni master plan, ni mastermind. I say. Yaani sikuwahi kufikiria kuwaza kama wewe unaweza kufanya kitu kama kile.
Mwenyekiti, mimi sijazaliwa kijijini. Mwenyekiti, mimi nimezaliwa mjini. Siwezi kubishana na hivi vitoto vidogo vidogo ambavyo vimezaliwa juzi vikaja vikaniletea mimi. Mwenyekiti, tumefanya matukio sio haya. Yaani watu wanavyotuona sasa hivi tupo kwenye ujumbe, tuko serikalini, wanatuchukulia hivi. Na ndio maana yule mtoto nilimwambia usicheze na serikali. Nilijua nini kinaenda kumkuta.
Sasa mjumbe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza nimefurahishwa sana na hayo mambo uliyofanya. Na umefanya vizuri sana. Na ndio maana mimi huwa nakuamini wewe. Yaani mimi mambo yangu yote ninayofanya ni lazima nikushirikishe kwa sababu ni mtu muhimu. Lakini kitu cha msingi, kwa sababu hayo mambo yote yameisha, tutamuita mwekezaji aje hapa tumkabidhi kila kitu na mwisho wa siku atukupe manono.
Hilo ndio maana mimi nikasema nije kwako hapa leo kwa sababu hilo jukumu sasa wewe ndio unalo. Mwite mwekezaji, uzungumze naye vizuri, uyaweke sawa. Mimi nina shida kwako kaka.
Limeisha hiyo.
Vipi shoga yangu? Umezipata habari za hapa kwamba mwenyekiti na mjumbe ameshiriki katika kumuua Zombo?
Shoga yangu, wewe umezitoa wapi?
Dada upo katika kijiji hiki afu hujazipata? Shoga yangu hatupoi. Taarifa zimesambaa na yaani ndio maana nimekuja kukupa wewe shoga yangu na unapo kimya. Hata kunitafuta kuniambia hujaniambia.
Si unajua mimi mtu wa kukaa ndani. Nitazitolea wapi habari kama hizo?
Basi ndio nimezipata nimekufikishia. Mimi ndio miradi yangu katika kijiji shoga yangu.
Mimi nachokuomba shoga yangu hapo, wewe nikusanyie habari niletee. Si unajua tena mimi nisipopata habari situlii.
Dada, Sicheleweshi mapema Kizipata nakuletea.
Nakuamini. Poa, mimi nakuamini mkuu wangu.
Poa basi. Baadaye baadaye au vipi?
Ah, poa.
Haya.
Labda niwaambie kitu kimoja. Hakika hili eneo ni zuri sana na nimevutiwa nalo. Hakika pongezi kuu ziende kwako mwenyekiti pamoja na mjumbe, maana mmepambana katika hali na mali mimi niweze kufanikisha swala langu. Ukweli eneo ni zuri sana, na hatua inayofuata tutatoka hapa kuelekea sehemu husika, maana hapa sijatembea na kiwango cha fedha, ili muweze kupata haki ambayo inastahili. Baada ya hapo mimi nitachukua hatua ya kuja kuanzisha ujenzi wangu hapa.
Nadhani katika hili limeisha.
Kabisa mwekezaji, kwanza nikwambie karibu, jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru.
Asante.
Yaani hapa wewe mwekezaji hapo umefika. Sisi tulitembea bega kwa bega kama tulivyokuahidi mwanzo. Mwenyekiti unaniambia jana.
Mimi nashukuru sana. Basi sasa hapa mimi ndo nawakaribisha. Tuondokeni maana ilishakuwa eneo.
Mwekezaji bwana. Mambo bwana.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Vipi ndugu yetu? Mwana bwana.
Mwenyekiti, nimekutana na jini sio jini. Mzimu sio mzimu mwenyekiti. Mwenyekiti, nimekutana na zombo. Mzimu umenitokea. Umenitokea zombo ndo amenitokea. Mwenyekiti, zombo ana hasira sana, hasira sana mwenyekiti. Alafu kuna kitu kaniambia mwenyekiti. Yaani naogopa kweli yani. Sijui hata nikwambiaje. Kaniambiaje? Kaniambia ana hasira sana alafu kwa wale wote ambao walikuwa walioshika kumuua mwenyekiti amesema atalipiza kisasi. Mbona wote ambao walishika kumuua. Mwenyekiti, naogopa sana yani.
Tulia kijana. Una uhakika unachokisema?
Uhakika mwenyekiti, uhakika sasa hivi yani.
Mimi ninapojua mimi mtu akishakufa amekwisha kufa, huwa harudi tena duniani. Sio, umenielewa? Tangu lini mtu akifa anarudi duniani? Ushawahi kuona wapi?
Kwa hiyo unataka kusema mimi nakutania mwenyekiti? Yaani kwamba nakutania, si ndio?
Hakuna kitu kama hicho.
Basi baridi haina noma. Sawa.
Huyu inawezekana akawa anamuotaota kwa sababu ni rafiki yake, anamuotaota sana. Usinitishe. Unanitisha? Sisishiki mimi. Pumbavu. Na nusu wewe.
Kwani washaanza au bado? Mimi ndo niko njiani hapa ndo naangalia hapo uwezekano kama naweza nikafika fika hapo au vipi.
Sinogope, sinogope. Sintakuzulu, sintakuzulu. Ila nataka ukafikishe ujumbe huu. Waambie wale wote walioshiriki kuitoa nafsi yangu, adhabu kali itawapata, adhabu kali itawapata.
Wale wote walioshiriki
Na hiyo ardhi itakuwa kama Badland kwao.
kwao.
Nenda, nenda.
Mjumbe.
Ndio mwenyekiti.
Mimi nimekuita hapa. Inaingua na hofu ndani ya moyo wangu. Unajua rafiki yake na Zumu alikuja hapa nyumbani kwangu. Kaja wewe mwenyekiti, mwenyekiti. Nini kijana, mbona hivyo? Nimetokewa na mzimu wa Zumu. Unaongea afu unacheka. Unaita masiara, si ndio? Unaona muda wote muda hatani tu. Sikiliza bwana, tuheshimiane najua. Wakati na ujio wake anakuja kidogo nilikuwa na mshangao. Ananiambia oh, amekuja na hasira kweli. Umeona mzimu ana hasira, kwa hiyo ameniambia kwamba wote waliohusika katika mauaji yake ni lazima walipe kisasi. Sasa mimi nikaa najiuliza. Yaani nashindwa hata nifanye nini?
Oh, mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, unanifurahisha sana. Kwa nini nasema unanifurahisha? Kwa sababu hivi mwenyekiti, wewe wa kumwamini kijana ambaye mtaa mzima tunamfahamu ni mvuta bangi. Hakuna mtu asiyofahamu Dude mtaani hapa. Alafu kaamka zake, kashavuta zake tayari bangi zimemchanganya, kashindwa kupata chakula, yani kashindwa kula. Anakuja anakupuka, mwenyekiti, wewe unakaa unaamini? Hivi nikuulize swali.
Hivi mwenyekiti, unaamini mtu alokufa anaweza karudi?
Hata mimi pia hapo tu nilikuwa na hata mwenyewe najiuliza, hivi kweli mtu anawezekana karudi kweli?
Ah, mwenyekiti.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuomba, lisemalo lipo, kama lipo linakuja. Hebu tuchukue tahadhari mapema kabla matukio mengine hayajatokea.
Mwenyekiti, hiyo ni misemo ya wahenga. So kwa kukuondoa hofu hapa unaizungumza, upo na chuma. Ukukosea kunichagua mwenyekiti. Ukukosea kunichagua kuwa mjumbe wako. Ili usiwe na shaka, uishi kwa amani mwenyekiti wangu. Ili jambo tukalifunge kwa mganga.
Nguka wewe, ulikuwa wapi?
Kuna huyo fundi wewe. Huyo fundi sio mchezo mchezo kabisa. Yaani sio mtu wa kulemba. Yaani ukamwambia nataka liwe langu hili linakuwa lako hilo.
Yaani mimi hapo mjumbe, yaani mimi nakukubali hapo.
Sio na wasiwasi.
Na feli vipi wakati mjumbe yupo? Hakuna kupoteza muda, tuondoke.
Tuondoke bana.
Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kutanga tanga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kutanga panga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kutanga tanga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kutanga tanga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo. Eh! Unajua kwa nini nalia? Mnajua kwa nini nalia? Kinachosumbua nyinyi ni nafsi. Ni nafsi ya marehemu. Hey, Miruzi huyo. Miruzi ana makosa, Miruzi huyo. Miruzi ana makosa, Miruzi huyo. Miruzi ana makosa, Miruzi huyo. Miruzi ana makosa. Ila msijali, nitawasaidia. Miruzi ana makosa. Kwa sharti moja. Kesho mchana saa 7 kamili mrudi tena hapa na kuku mweupe, sio jogoo, ni mtemba jike ambalo hajawahi kuingilia na jogoo. Ambaye watoto wa mjini, watoto kulibandari wanasema ni bikira, hajapelekewa moto. Miruzi huyo. Miruzi ana makosa, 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 Miruzi huyo. Miruzi ana makosa. Sasa basi, mnaweza kwenda. Mnaweza kwenda. Ila hakikisheni mnavotoka hapa, msiangalie nyuma, yani msigeuke nyuma.
Umechoka sana mwenyekiti. Hujazoea shughuli piga piga. Hodi hapo.
Kwema lakini naona mnakula kula hapa. Ah, asante sana. Sasa sisi hapa bwana tulikuwa na shida moja. Tulikuwa tunaulizia kuku kama tunaweza kupata kikuku kijike cheupe cheupe.
Hapana. Sina kuku, labda hapo mbele.
Basi sawa, sio mbaya, ngoja sisi tuache basi.
Haya, karibu sana.
Ah, asante sana sana.
Haya.
Nipo na mwenyekiti wangu bwana.
Haya.
Borokati mara manangia mana masote. Jitokeze. Najua hupo maeneo haya. Hapa ndio kwa Miruzi Tai. Umejichanganya. Mimi ndo naitwa Sukari ya warembo, wachawi wa kike Afrika Mashariki. Ukija kwangu mimi kwa sura yako ya kirembo hiyo, utapata ujauzito na kuna mchumba tu, utatoka na kitambi. Sio kitambi cha pesa, kitambi ni ujauzito. Ni mimba hiyo. Chukua hiyo.
Mwenyekiti, unaponiona hapa mimi nimeshachoka. Sikufichi, nimechoka. Hivi yule mganga akatukomoa au vipi? Kwa sababu atatuambiaje tutafute kuku jike ambayo bado bikra? Hivyo nakuingia akilini hilo kweli? Ona jinsi tulivyozunguka. Yaani hapa mwenyekiti niko hoi. Sielewi hata tunafanyaje.
Nikwambie kitu kimoja, mjumbe, tusikate tamaa. Inabidi tuendelee tu kumtafuta mpaka tumpate.
Mwenyekiti, mimi kuninyenyua tena mguu wangu hapa kuzunguka. Hebu vuta picha mwenyekiti, tumezunguka sehemu ngapi kuku hamna? Yaani kama
Sasa wewe unafikiria tutafanya kitu gani? Eh?
hebu wewe jichambue kama una wazo lingine ambalo litakuwa la msingi mara mia tufanye. Lakini mwenyekiti, mimi nimechoka, siondoki, yani siendi, siinui mguu wangu tena.
Katika watu ambao wamechoka, mimi nimechoka kweli kweli. Sasa mimi ngoja nikupe wazo. Kama kuzunguka tumezunguka sana. Sio unaelewa?
Tumetembea mno. Kuku mweupe tumemkosa. Ambaye hajakung'utwa mwenye bikira tumemkosa. Sasa ninachoona hapa, twende kwa mganga. Tufike kwa mganga tukamwambia ukweli, bwana sisi tumemtafuta kuku tumemkosa. Kama kuna njia nyingine mbadala ya hii tuambie, lakini kuhusu hilo tumeshindwa.
Yaani yule mwenyekiti ndio alikuwa mkisaa. Kwa sababu yeye anafanya kama anatukomoa. Kwa sasa hapo cha msingi kama ulivyosema, hakuna kuchelewa. Tuende tukamuelekeza atupe njia nyingine mbadala. Ila hili swala la kusema kuzunguka kutafuta kuku, mwenyekiti mimi siwezi.
Ah, basi basi twende ndugu yangu.
Tuinuka tuende Hodi mganga.
Hayo tumetaka wewe. Hayo nini yashindwa tokea hapo kuna shughuli kwa mganga. Angalia mambo gani sasa?
Hivi mwenyekiti unachokiongea unakitoa?
Usiniambie hivyo bwana wewe. Napenda maisha yangu unajua, umesikia? Napenda maisha yangu, acha mambo kwa kiboya boya. Sasa nakwambiaje? Fanya yako na mimi nifanya kwangu. Pumbavu wewe. Usinifuate. Usinifuate nakwambia. Nitakupiga makofi. Nifuate tena kuone.
Na ndio maana
Mimi na ndoa wangu kwa ajili yako.
Mzimu lazima akufuate wewe.
Ujinga hapa.
Kwani kanifuata mimi kakufuata wewe?
Yako nifuate.
Wewe vipi? Mwenyekiti vipi? Nimesha zote nakupa mimi. Tamaa pesa unayo. Hapo unajifanya oh, mbona pesa unaitaka afu unanigia mimi shilingi 10,000 tu. Afu baridi.
Sasa hivi mjumbe.
Ah, salama kwema?
Kwema, unatoka?
Nilikuwa natoka naelekea hapo.
Mwenyewe mguni kwa nakuja kwako.
Ndio.
Nimeleta mashtaka yangu hapa. Huyu Ashura si unamjua?
Huyu Ashura mtoto Makirembo?
Aha, huyo huyo. Juzi kati alikuja hapa nyumbani kwangu, anataka nimkopeshe 50,000. Katoa 50,000 yangu nikampa. Akasema baada ya siku 3 ananiletea. Sasa hivi mwezi umepita. Sio ni mrejesho, nikimtafuta ananikimbia. Nikaona nianze kwako maana mimi hasira zangu nazijua.
Yaani tatizo lenu ni nyinyi moja. Mnavokopeshana pesa kwetu sisi hatupo. Lakini mkishaanza kudaiana ishakuwa shida.
Kwa nataka nikufundishe majukumu yako, muite au niandikie barua mimi niende mbele. Mjomba, shida nini? Nini wewe umekuwaje wewe? Mbona mna kitu? Wewe mjumbe vipi? Mimi naye sijui na mimi nanongwa mimi. Ngoja niondoke zangu mimi.
Nyuma. Amka rafiki yangu. Rafiki yangu, mbona hivyo? Amka nini? Mungu wangu. Rafiki yangu, amka. Rafiki yangu, amka basi. Nini kwani? Jamani, msaada. Msaada. Rafiki yangu. Mungu wangu. Mwajuma. Amka. Amka. Amka tuondoke.
Mwenyekiti, kwanza nashukuru Mungu kukutana na wewe siku ya leo hapa.
Wewe nani?
Kwamba huoni au? Okay. Naitwa Moses, mwekezaji.
Moses. Moses yupi? Labda tu niambie kiundani nipate kukuelewa.
Mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo michezo unayotaka kuicheza ni michezo ya kitoto. Nimekuja hapa sio kama kukuomba, nimekuja hapa kutekeleza kilichonileta.
Sawa, nimekusikia na pia nimekuelewa, lakini bado sijakujua ni nani wewe.
Labda nikutakie tu mchana mwema.